누가 왔어요. 아, 허 실장님인가 봐요. 잠깐만요.
아, 아니야. 문 열어주지 마. 야, 야!
Basi mtazamaji, umepata kuona kile ambacho kilitokea hadi ile kelele ambayo mwamba alikuwa ameisikia basi kusikika. Kumbe ni kitu ambacho alikisababisha yeye mwenyewe. Maana yake wakati alipokuwa anapiga simu, binti alisahau simu yake pale mezani. Sasa ametoka, unaambiwa baru kwelikweli, akidhani kwamba labda pengine binti yule atakuwa amepata matatizo. Sasa ndio basi tuliona nini ambacho kilikuwa kimetokea. Nikukaribishe basi, hii ndio episode ya 10. Sinema hii inaitwa I Hate Love, na yachukia mapenzi. Karibu sana, mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Burudani inaendelea.
넌 애가 왜 이렇게 경계심이 없어?
Kwa nini sasa ulikuwa upokei simu?
사람 불안하게 말이야.
Unajua mimi nilijua umepatwa na matatizo. Sasa namsogelea.
어디라고 문을 막 열어줘?
Kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea?
왜 이렇게 오버해요?
Mbona sasa umebadilika hivyo? Nini ambacho kinakufanya uwe na hasira?
서울에 범죄가 몇 건인 줄 알아?
Kwa nini nisiwe na hasira? Ni nani aliyekuwa amekuja kukuona mpaka ukaacha kuongea na mimi ukaenda kumsikiliza kwanza yeye?
목표라는 게 몇 퍼센트? 누가 덤벼 다 때려잡아.
Huwezi kunijibu, si ndio?
누구는 내가 때리니?
Mbona hakuna mtu mbaya yoyote jamani? Unasemaje?
이게 말임 단 줄 알아.
Kwamba unataka kuniambia hakuna mtu aliyegonga? Nilienda mlangoni lakini sikuona mtu yeyote.
또 때려봐.
Hebu rudia tena ulichosema. Si nimeshakujibu jamani.
때려보라니까? 왜 때리더니 이제 못 때리겠냐?
Mbona unaondoka haraka haraka?
때려.
Kwamba huyu aliyekuja ameshakuridhisha, si ndio? Binti sasa anashangaa. Huyu jamaa ananiambia kitu gani? Mbona mimi na yeye hatuna mahusiano? Basi wakawa wamekaribiana, unaambiwa karibu kabisa.
생각 중이야.
Haya, utafanyaje? Ulikuwa unataka kwenda wapi?
내가 왜 자꾸
Nakuuliza, ulikuwa unataka kwenda wapi? Basi wakiwa wanatazamana namna hii, anamwambia sasa utafanyaje?
너무 뛰어.
Una plan ya kufanyaje?
뭐,
Sasa binti akamwambia, mbona sikuelewi?
심장이?
Kwani nimefanya nini?
아이, 심장
Yaani ina maana wewe uelewi tu. Sasa kijana yeye mwenyewe anashindwa aanzie wapi. Anashindwa aanzie wapi. Basi hapa ndipo tunaanza kuona tunafafanuliwa kwa urahisi kabisa. Kijana anamwambia tangu nikufahamu naanza kujihisi tu nakosa utulivu.
사방팔방.
Ni vitu vingi kila unaposema au nikikuona basi najikuta tu nime lose control. Baada ya kumkumbusha hilo mtazamaji, binti naye akawa haelewi. Sikia moyo unavogonga. Haya, karibu sana. Mambo ndio hayo mtazamaji, burudani inaendelea. Picha tamu sana. Kijana wetu sasa ndo ameanza kuonesha zile dalili za waziwazi. Anampenda binti kwelikweli, atafanikiwa au itakuwa namna gani? Popote pale ulipo, tazama sasa episode hii tuone story na kwenda namna gani. Basi binti ilibidi kumtafutia japo maji ya kunywa, lakini sasa ilikuwa ni juisi ametengeneza ya limao kidogo kwa ajili yake. Huyu binti ni mtu ambaye wanaita organic, yani ni mtu fulani ambaye ulaji wake si ule wa kuzingatia nyama sijui nini.
내가 그동안 하고 싶어.
Ana vitu ambavyo anaepuka zaidi, na vitu vyake vingi anavyotumia ni zile original,
알겠다.
vile vitu original ambavyo vinatengenezea mboga ama chakula. Hatumii vile vitu ambavyo vinaleta labda mafuta mwilini na mambo kama hayo. Sasa kijana ndo akaanza kumuelezea,
가야겠다.
anamwambia asante. Sasa baada ya kusema hayo akawa anasepa, ni kama anataka kuendelea. Anasema lakini mimi nina matatizo gani?
하여간 사람 혼 빼는데 뭐 있다?
Ina maana wewe huna chochote cha kuniambia? Huna chochote cha kuniambia?
나한테 보고하고 집에 가서.
Maana yake nimekuja hapa nimeongea lakini umenyamaza tu. Ina maana huna chochote cha kunijibu?
아, 대답 안 해?
아무것도 아니요.
Kwa hiyo umeridhika, si ndio? Mimi sikuelewi. Mwamba akamvuta. Sasa nashangaa mbona nimemshika tena? Yaani kuna kitu kinamfanya ajikuta tu.
아, 알았어. 됐어.
Akamwambia basi sawa, nimekuelewa.
앞으로 누가
Anasema basi haya, mimi naondoka, tutaonana mapema kesho asubuhi, hakikisha unawahi. Siku ile basi ilibidi kuondoka, Lakini binti huyu alianza kujiuliza vitu vingi. Anajiuliza kuna nini kinaendelea kwenye kichwa cha huyu jamaa. Na yeye mwenyewe ameanza kuelewa kwamba kuna hisia ambazo zimemkamata na pana kitu ambacho yeye mwenyewe anakosa maelezo. Yaani kuna namna hajui anawezaje kuielezea ile hisia. Mtu mmoja siku moja aliwahi kuniuliza, kwa nini unanipenda? Alafu na mimi nikamwambia mimi sijui. Basi lile neno likamkwaza. Lakini uhalisia na ukweli juu ya upendo, mtazamaji, upendo haupaswi kuwa na sababu. Yaani unatakiwa kumpenda mtu pasina sababu. Ukianza kumpenda mtu kukiwa na sababu, maana yake kuna kitu ulichompendea ama kuna kitu ulichofuata kwake. Basi tazama, huyu jamaa ndio yule Abdi yule ambaye basi wanaishi pamoja kule kijijini Odessa. Sasa alipewa kazi ya kuendelea kumfuatilia binti alipewa kazi hii akiwa na bwana mkubwa Jang Sayon, yule CEO Jang. Kwa hiyo kumbe basi ile kengele iliyogonga mlangoni, huyu jamaa ndio aliyegonga. Lakini cha ajabu, baada ya kugonga hakusalia pale mlangoni. Ndio sasa amemwona huyu mwamba alipoondoka, karipoti kwa CEO Jang kwamba bana jamaa alikuja lakini ameondoka. Utaratibu ni ule ule mtazamaji, asubuhi boss anapenda kupewa kinywaji chake pale nje mapema kabisa. Pamoja na makabrasha yake, kama kuna gazeti la siku hiyo na mambo kama hayo. Unajua nimeshtuka sana. Sasa alivyofika pale ofisini alipata kuna picha ya yule mrembo. Unakumbuka mara ya mwisho alivyopiga ile picha eh? Sasa nakwambiaje bosi? Yaani picha imetoka kali kinyama. Picha ni kali kinyama. Sasa akapiga simu kwa in charge ambaye sasa ni he.
제가 준비한 작은
Sasa bosi, unanipigia simu lakini niko barabarani naendesha.
밖에 신경을 좀
Si ungesubiri hata ningefika jamani. Unasemaje?
근데 얘랑 계약.
Ni kitu gani umeweka hapo ofisini kwangu?
우리 회사의 대표님 모르는
Bosi, nimeonelea kwamba hiki ni kitu ambacho wewe ni muhimu ukikipata.
근데
Unamaanisha nini? Nani alikwambia anataka kuweka picha hapa?
내 배우도 가수도
Unaanza kuniingilia uhuru wangu eh? Sasa huyu bosi mbona anakuwa namna hii?
다 알아?
Unasemaje?
너 도대체 나한테
Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuileta hii picha hapa?
뭐라 하면
Nilikwambia naihitaji. Hiyo ni zawadi yako bosi. Sasa bosi anashangaa kwamba bosi, unataka kuniambia huipendi hiyo picha?
씨하고 출근 중입니다.
Unasemaje? Sasa anataka kumjibu anashindwa.
아니 사람이 좋으면 좋다고 고집.
Ah, bosi wangu bwana, saa zingine kila kitu yeye huwa analalamika.
어제 어땠어요? 민주가
Sasa mimi kitu nimefanya kwa ajili yake analalamika nini?
좋은 애인 것 같아요.
Sasa lakini si umemzoea jamani.
그렇게 친구 생기고 하다
Ndio maana hata na mimi nikaona ni bora nikukununulie wewe simu.
근데 말이에요.
Kwa sababu muhimu ni mawasiliano. Unaona hiyo simu? Hiyo simu nimekuwekea kila kitu humo ndani.
죄송합니다.
Asante. Ah, hakuna haja ya kunishukuru.
계약만 하면은 100개든 깨 드셔도 한테 뭐 아깝고 이런
Hiyo ni kwa ajili yako. Itakusaidia hiyo kwa mawasiliano. Ukiwa na jambo lolote, kama unapata shida yoyote unanipigia.
해줘 버리니까 보여줬잖아요.
Unanisikia? Mimi nitakusapoti. Angalia, humo ndani mpaka vocha nimekuwekea.
게임하는 앱, 영화
Nimekuwekea vocha kila kitu.
구경 한번 해봐요.
Angalia, kuna kifurushi wametoa hiki cha 5,000 unapata dakika 500.
요거
Angalia, alafu pia hapo kuna mtandao.
그만 모아서
Humo unaweza kuangalia kila kitu unachopenda.
제가 이렇게
Kama kuna nguo nzuri nzuri unataka kufanya shopping, basi unaweza kununua nguo ama kuagiza online.
으로 봐봐
Bosi wetu yeye amezoea anatumia tu kadi.
있는 건데
Lakini sasa wewe utakuwa unanunua kupitia miamala ya simu.
를 시작해요. 그때 그 시간을 노리면 다
Ukivaa mavazi kama haya nakwambiaje, utampatia sana bosi wetu.
봐, 우리가 그냥
Sasa wakitangaza tu nguo mpya imetoka, wewe agiza hapo hapo.
계약을 또
Unajua bosi wako anapendaga mademu wanaopendeza.
보통 사람이
Kwa hiyo ndio maana nikasema hebu fanya unavyoweza ili mambo yawe sawa.
갖고 생각
Wewe pendeza kwa kadiri uwezavyo. Sasa nashangaa mbona binti kanyamaza.
이상하게 적혀있는
Lakini umesema hii simu haina kitu, mbona humu ndani kuna namba yako?
뭐가 이상해?
이거 실장님
Iko wapi? Si hii ni namba yako, hii ni namba ya nani?
내 이름
Ndio nimeweka.
뭐 이상해?
Kwani kuna ubaya mtu akiwa na namba ya kiongozi wake kwenye idara?
내 이름 안 되나?
Kuna shida?
내
Binti kufikiria akaona hii sio mbaya. Sasa katikisa kichwa.
너 그
Leo sasa ni siku nyingine tena ambapo wanatakiwa kuendelea kufanya rehearsal na vijana walikuwa wanajinyosha nyosha, lakini kuna ile vibe ile imeshuka kidogo kufuatia jinsi ambavyo huyu mrembo alivyo. Yaani wote hawaamini kama anaweza kuja kufanya kitu chochote cha ajabu ama kipya katika kazi yao.
신사동 고양이가 뭐냐?
Nyinyi mmekaa haionekani kama mnafanya chochote hapa.
인상
Basi tayari walikuwa wameshajiandaa tayari kabisa kwa ajili ya mazoezi.
굳어져 있지. 다른 생각 한번
Sasa leo tunafanya tena mazoezi kama kawaida.
좋아하는 사람
Unanisikia ninachokuambia? Lakini
없는데요.
sijaelewa kwa nini unaniambia hivyo. Nasema yani jitahidi leo, changamka.
화도 났다가
Yaani usipochangamka mimi sielewi nikuelezeje, haupendezei.
그런 사람 한 명쯤.
Unakuwa umezubaazubaa tu. Yaani changamka.
한번 생각해봐.
Kuwa kama Gigimani. Sawa. Sawa jamani, mko tayari? Ndio. Basi watu wakawa wako tayari. Basi goma pale la Billnass likawekwa, unaambiwa kila mtu yuko tayari, ladies and gentlemen. Dude likaanza kulia. Nandi ndio huyo ameketi, mambo yanaendelea. Anaambiwa changamka. Basi hapo unaambiwa hapo kiongozi wao ndio huyo sasa anaitwa Chief He. Yeye ndo mambo yote ya idara anasimamia kama CEO hayupo. Sasa wakimtazama sasa, lakini huyu binti ni mpole. Yaani wanakatazama kabinti fulani hivi. Sasa na kenyewe kakaanza kuwaza vitu fulani. Ile siku ambayo mwamba yule chief yule mwenyewe CEO mwenyewe cheo anaitwa CEO Choi. Sio cheo ni Choi. Anakumbuka siku ile alipokuja wakahag, wakati binti alipokuwa na pressure nyingi akifikiria kilichotokea. Sasa wako kwenye mazoezi, yeye anawaza mwanaume. Lakini vijana walikuwa wanaendelea kujiachia, ndipo tunashangaa binti leo kwa mara ya kwanza anatabasamu. Wakaanza kushangaa. Bosi niambie, uko wapi bosi, unachelewa? Bosi nakwambia leo binti anatabasamu mwenyewe. Walishangaa binti anatabasamu. Lakini tunachokiona mtazamaji ni kwamba binti si tu kwamba alikuwa anatabasamu, isipokuwa kuna kitu alikiwaza. Baada ya kumwaza CEO Choi, pana mengi ambayo alikuja akilini mwake. Hayo basi ilimfanya akae na furaha. Pana mengi yaliyoingia katika mawazo yake. Hatimaye baada ya yote yale ambayo basi Chief He aliyafanya, bosi alimfungia nje, hataki hata kidogo kusikilizwa. Bosi hataki kumsikiliza. Sasa kuna wakati anakuaga na stress za kazi hadi analia kabisa. Yaani huyu ndo bosi mimi naifanyia naye kazi, ana ni stress kinyama.
유일한 씨.
Nimeingia hapo ndani, lakini eti amenifukuza.
있다고 나갔다 온다고 했어.
Lakini yule binti bana, mimi bado sijamkubali. Bosi akafungua mlango mwamba kadondoka mwi. Hatari. Pole sana mwanangu, pole sana. Hiyo ndo staili yake.
크게 웃어봐. 왜 그렇게 웃고 있으란 말이야.
Basi binti kuna kawito fulani, kumbe bana alikuwa ameitwa.
오랜만이야 이런.
Sasa kumbe bana kile tulichokiona pale, chief yule amini anaitwa Chief He alienda kumfahamisha bosi wake kwamba bana binti amepigiwa simu, ameitwa, kuna mahali ameitwa kwenye appointment, ndio kilichompata akafukuzwa haraka. Sasa baada ya kufukuzwa, si ndio yale yaliyompata, ndio tunaona binti kumbe ameitwa huko.
해보지 않는 올라왔단다.
Sasa Abdi amekuja mjini, lakini aliyemleta ni huyu anaitwa CEO Jang. Hebu keti binti tuongee.
오랜만에 봐도 참.
Unajua bibi na wewe tumekutana muda mrefu. Sasa kijana naye anajifanya fanya amezoeana naye. Binti atakagi kushikwa kabisa.
둘이 이렇게 앉아 있.
Nimeonelea ni vizuri leo tukipata kuzungumza. Manake huyu ni ndugu yako kabisa, si ni jirani yako huyu?
되는 거야 이런 거는.
Na nimeona ili nisije nikaambiwa kuna vitu ambavyo nimefanya. Ni vizuri kijana huyu ndugu yako jirani yako akiwepo hapa, yeye awe shahidi.
거야. 같이 이런
Kwa kweli mimi nimefanya kazi miaka mingi hapa Seoul, Korea. Kuna vitu vingi sana ambavyo ukivifanya basi pesa inaingia tu.
면에 나는
Niliona kwa nini nikae kizembe? Nikasema ngoja nifungue kampuni. Basi first nikafungua kampuni. Mambo ni tofauti kabisa. Kama unavyoniona sasa hivi, nang'aa jamani, nang'aa au sio jamani?
보이잖아 지금 엄청
Mambo yangu ni tofauti na watu walivyonizoea.
둘이랑 같이
Sasa nawashangaa nyinyi, mnashangaa nini? Mambo ni safi kwa upande wangu na kila kitu kinaniendelea, kinaniendea.
우리 그 공동 제작하는 거 있잖아.
Sasa mimi kuna jambo nataka tuzungumze. Unajua kwenye kampuni yangu, basi kidogo akakamatwa, akabonyezwa. Mwamba alikuwa ameshafika eneo la tukio. Nani huyo? Nikawa najisikia vizuri. Sasa nakuja kugeuka namna hii. Abdi anaambiwa tu kwa kichwa, ama njoo kaa huku. Sasa mara ya mwisho si alinyooshwa kule kijijini. Kwa hiyo ameshamjua kwamba chief anakuaga namna gani. I mean CEO anakuaga namna gani. Hapa tunamuongelea Choi mwenyewe. Basi mwamba kwa kumuonesha tu ishara namna hii. Sasa anaenda kukaa karibu na binti. Hataki mtu yoyote kumsogelea binti kizembe. Sasa akamfuma CEO Jang akiwa anazungumza na binti ambaye jamaa ndiye anataka kumsema.
아, 최 대표 막.
Wewe unajuaga muda sahihi. Sasa imekuwaje umekuja hapa? Umejuaje tuko hapa? Mwamba kamtazama kwa jicho kali. Mtazamaji, unafikiri atafanya maamuzi gani? Ukizingatia kwamba haelewani kabisa na CEO Jang kufuatia mengi ambayo wamejitokeza kipindi cha nyuma wakati wa shughuli zao. Basi kuna mengi ambayo unahitaji kuyaona katika episodi ya 11 Na hivi ni vipande vichache basi katika episode inayofuata pale mezani yako ambayo basi mtazamaji utayashuhudia. Asante kwa muda wako, tafadhali hakikisha subscribe na hakikisha umebonyeza alama ya kengele. Nitafurahi nikiona comment yako leo. Tafadhali hakikisha umeandika comment yako. Unaitwa nani? Unakifuatilia kisa hiki vizuri? Basi niambie unatokea pande zipi. Je, umelike video hii? Basi kama ni hivyo, tafadhali share na rafiki yako mmoja, hata kupitia mtandao wa WhatsApp au mtandao unaopenda kuutumia.